Dakhalna ala Abdullah ibn Mas'ud. Dakhalna an Abdullah ibn Mas'ud. Tuliingia siku moja kwa Abdullah ibn Mas'ud, faqala ya ayuha an-nas, enyi watu, man alima shay'an falyaqul bihi, yoyote yule akijua kitu basi akiseme. Wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam, na yule ambaye hajui kitu aseme Allahu a'lam. Yani ukijua kitu katika dini kiseme, kwa sababu unakifahamu. Na kama hujui kitu, mtu akikuuliza kuhusiana na kitu, sema Allahu a'lam, sema sijui. Na Allahu a'lam ni nisfu ilmi, ni nusu ya elimu. Bimaana annahu Allahu a'lam fa ana laysa li ilm, laysa indi ilmun, kwa maana mimi sina elimu, sina elimu au lastu indi ilmu hadhihi almas'ala, sina elimu ya mas'ala ya haya. Ukiambiwa kwamba vipi unakijua kitu fulani, sema mimi sijui mas'ala haya bwana, mimi siyafahamu, siyafahamu kabisa kabisa kabisa. Fa inna min alilmi, hakika miongoni mwa elimu, lima la ya'lam, kwa yule ambayo huyajui, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Kwa hiyo miongoni mwa elimu ni kusema kwamba sijui, miongoni mwa elimu ni kusema sijui. Na kwa sababu baadhi ya ahli ilmu wamesema kwamba kusema kwamba la a'lam ni nisfu madha, nisfu ilmi, sijui ni nusu ya elimu. Sio ukiuliza kila kitu unasema najua, kila kitu najua, kila kitu najua, ndio unakuwa kama vile Sheikhul Islam au zaidi ya Sheikhul Islam, unaota mapembe. Yale sio yajua, sema mimi sijui. Kusema sijui, kusema sijui sio aibu. Ukisema najua kitu usichokijua ndio dosari sasa hiyo. Qala Allahu azza wa jalla linabihi sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla amemwambia nabii wake sallallahu alaihi wasallam, kul ma as'alukum alayhi min ajrin, waambie watu hawa wanaowalingania, mimi sikutakeni ujira wowote, sikuombeni ujira wowote, ala hidayatikum wa da'watikum, katika kuongoka kwenu na kulinganieni. Hivi ninavyokulingania sitaki ujira, ninapokuwa nakulingania mimi sitaki ujira. Right, ninapokuwa nakulinganieni katika Uislamu sitaki ujira. Lakini si hivyo tu, kule kuongoka kwenu mkishakuwa Waislamu sitaki ujira. Ndio maana mkumbuke wale jamaa wale Arab yamununa alayka an aslamu kul la tamunnu alayya islamakum, kama wao ewe Muhammad hawa wanadhania kuingia kwao katika Uislamu kwamba watakupa manufaa kwako, wataleta manufaa na neema, kwamba utapata neema mbalimbali wakisilimu. Abadan, mwambie la tamunnu alayya islamakum, msiujadie Uislamu wenu kama na kuongoka kwenu na jihadi yenu na mambo yote mtakayofanya ya kheri kwamba basi ni neema kwangu. Abadan, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali tambueni kwamba Allah amekupeni neema pale alipokuongozeni katika imani, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Sasa waambieni watu kwamba ma asalukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin, waambie mimi nakulinganieni katika Uislamu na sitaki ujira, lakini mimi sijikalifishi. Ay la atakallafu fil iftira, mimi sijikalifishi kuleta mambo ambayo hayatoki kwa Allah. Wama ana minal mutakallifin, yani la atakallafu bi an atiya umuran laysa min Allah, laysa min Allah, mimi sijikalifishi kuleta mambo ambayo hayatoki kwa Allah. Mimi mambo ninayokuambieni ni wahi, la atahawal, sizui mambo, sizui mambo. Falilmu qisman, elimu imegawanyika sehemu mbili. Falilmu qisman, elimu ni vigawanyo vingapi ya ikhwata? Elimu ni vigawanyo viwili. Qismun, kigawanyo cha kwanza, taalamuhu, unakifahamu wewe. Qismun, kigawanyo cha kwanza, taalamuhu, ni yale unayoyafahamu wewe mwenyewe, unayajua kabisa yaqinan. Fatubayinuhu linnas, sasa yale yote unayojua unawabainishia watu, hayo unayafahamu watu unawaambia kwamba mimi hili nalifahamu na nalifahamu hivi na kadha na kadha na kadha, na hii ndio haki. Wa qismun la ta'lamuhu, na qismu nyingine huifahamu, qismu nyingine ya ilmu huifahamu. Fataqulu Allahu a'lam, ile ambayo huifahamu nasema Allahu a'lam, Allah ndiye mjuzi.
La yajuzu an yatakallafa al-insan, haifai mwanadamu kujikalifisha, kujilazimisha akaleta mambo ambayo hayafahamu, haifai kwake. Ikiwa mtume hajilazimishi kuleta mambo ambayo hajapewa wahi kutoka kwa Allah, vipi mtu ujikalifisha kuleta mambo ambayo huyafahamu? Useme kwamba hii ni shar'u Allah, hii ni sheria ya Allah, haifai kufanya hivyo. Walihadha qala Ibn Mas'ud, na hivyo amesema Ibn Mas'ud, fa inna Allah qala linabiyihi, hakika Allah amemwambia nabii wake, kul ma as'alukum alayhi min ajrin, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie watu kwamba mimi sikuombeni ujira katika kulingania katika dini, kwamba nyie mkiongoka mnipe ujira abadan. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi sijikalifishi kuleta mambo ambayo sijapewa wahi. Yale ninayokupeni mimi, in hiya illa wahyun yuha, ni wahi ambao unapokelewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbarana Abu Abdullah قال حدثنا أبو العباس المعقلي قال حدثنا أحمد بن عبد الجبار العطاردي قال حدثنا أبي وعبد الرحمن الضبي أو الضبي، يعني بتشديد الباء، الضبي، عن القاسم ابن عروة عن محمد بن كعب القرظي قال دخلت على عمر بن عبد العزيز. أنا سمع siku moja niingia kwa Umar ibn Abd al-Aziz, faja'altu anzuru ilayhi nadharan shadida, nikawa namtazama sasa, namtazama kwa ukali, nikawa namtazama kwa ukali. Faqala innaka latanzuru ilayya nadharan, akasema wewe unanitazama mtazamo ambao ma kunta tanzuru ilayya wa ana bil Madina, ulikuwa hunitazami mtazamo huu wakati nilikuwa Madina, ulikuwa uniangalia hivi nilipokuwa Madina, ulikuwa unaniangalia vizuri. Faqala qultu, akasema nikasema, anasema kwamba litaajabi, au litaajubi, akasema litaajubi kwa sababu mimi nakushangaa, litaajubi kwa sababu mimi nakushangaa, nina mshangao. Faqalu wa mimma ta'jab, na katika baadhi ya nuskha wa mimma tataajab, kwa jambo gani hii unastaajabu, unanishangaa? Qala qultu, nikamwambia lima hala baina launika, kwa yale ambayo yanapatikana katika nini, kwa yale mabadiliko, bima hala.